Kama hataki kuongea si mtasotia mbele basi.
Hapana, si hivyo, lazima iishie hapa, lazima iishie hapa.
Bro, si uongee tu tumalize hii mambo. Ah, wewe ongea tunakushikianga.
Sasa naona na sasa naona nimemwambia ule ni kazini yangu.
Hapana. Eh, okay. Kazini wako sasa sikia sahi. Amesema ngo ni kazini. Kazini wapi sasa naandika hizi message sahi tunakusanya sahi.
Sasa hapana, sijampigia.
Utampigia.
E, utampigia?
Hakuna, sijampigia.
Leta nimpigie. Leta simu.
Acha.
Guys, welcome to Kitoo Smart KE TV. We say thank and appreciate. Kuna watu wanakuja hapa, naomba niwaongeleshe kidogo, kama sio nataka niwaongeleshe kidogo, hata kama ni siku ya ama hapa hakuna kanjia, naona wanapita pita tu. Saseni hapa kuna shida ya njia ama wewe ni aje ndugu yako? Jambo, habari yako?
Niko vipi?
Nzuri.
Eh, umenisalimia kwa heshima. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Kitoo, naitwa nani?
Msifu.
Oh, Tumsifu. Ndugu yako tukute nani?
Elvis.
Okay, mimi naitwa Kitoo. Nasimamanga kwa street nikifanya challenge. Napenda kuuliza watu maswali kulingana na venye uchumi iko. Na leo ni siku ya Jumapili. Sijaona nikifeel poa. Nimekuwa na mambo mengi yamekuwa yakinisumbua, sijakuwa fiti fiti.
Kabisa.
Lakini nikaona leo bila nikuje kwa barabara leo nichangamke na watu wangu kidogo.
Kabisa.
Naulizanga maswali, nafanyanga interview.
Eh.
Then from there na zawadi mtu na kitu kidogo.
Eh.
So sijui kama mko tayari ama mpo tayari labda.
Tuko tayari.
Bro, mko tayari?
Tuko tayari.
Kwanza mmetoka wapi?
Eh?
Mmetoka wapi?
Ah, tunataka matembezi kidogo.
Oh, matembezi kidogo kidogo. Hamjaenda kanisani Jumapili?
Hapana.
Mbona hampendi church?
Ah, sasa tunaenda sasa.
Mmeenda Saturday?
Eh.
Eh.
Luka kidogo naona Luka ni ngumu kidogo. Wewe umetoka wapi?
Unaona leo?
Umetoka Rwanda.
Wewe ni Mrwanda? Na wewe?
Eh? Burundi.
Ah. Mrwanda na Mburundi.
Yeah.
Mnafanya nini Kenya?
Ah, sasa tumekuja na huu bibi yangu.
Eh.
Tumekuja kutafuta maisha.
Uh-huh.
Sasa lakini tujapata maisha, tunataka tujenge kwa kabila yangu kwa.
Kwa kabila yenu kwanza. Unapenda mke wako?
Eh, nimempenda sana.
Tunaweza fanya challenge kidogo, niwaulize tu maswali kuhusu ndoa yenu inaendelea aje?
Hauna shida.
Mnakaa aje? Maisha inawapeleka aje? Mnaweza?
Hauna shida kabisa.
So niambie director tuseme niko na director ndio ule pale. So sijui tusonge wapi? Tusonge hapa. Amesema tusonge hapa. Na unajua kuna kitu tunafanyanga. Utasema hapo director, hapa tuko sawa? Hapa.
Usimame hapa.
So mimi nafanyanga challenge, nauliza tu watu maswali. Mama, usikue muoga.
Eh.
Ni maswali ya kawaida tu. Mnaishi aje, mnaishi kwa muda. Lakini before we continue, tunasalimianga daktari, director hivi, si daktari. Director ndio yani ajue mmekubali.
Oh.
So si nikuwekea kama.
Haina shida.
Yes. Ndugu yangu wewe nikuwekea hii hapa. Umesema tu nani?
Naitwa Elvis.
Elvis.
Yeah.
Umesema unaitwa Tumsifu.
Eh, tumsifu.
Hii Tumsifu ilitoa wapi? Ni jina ama ni jina ya kujiekelea?
Ah, ni jina ya nyumba lakini naiongea kama hapa wakaniambia ni inamaanisha wengine, lakini kwa nyumba inamaanisha vizuri.
Kwetu Tumsifu inamaanisha tumsifu Yesu wa Kristo.
Ah, kwa kilugha yangu, kwa kilugha yangu inamaanisha kushukuru.
Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. O kushukuru.
Eh.
Eh, kushukuru Mungu.
Hata pia sisi kwetu ni kushukuru Mungu.
Eh, lakini naambia mtu akaniambia nasikia ananiambia zingine, lakini kilugha yangu nasikia kushukuru tu.
Tumshukuru Mungu. Tunashukuru tu Mungu.
Eh, thank you.
Hiyo jina yako by the way ni jina mzuri. Wewe mwenyewe umeokoka?
Hmm?
Umeokoka? Wewe unaenda kanisa?
Eh, naendanga.
Mbona leo hujaenda na leo ni Jumapili?
Ah, mi naendanga Saturday.
Wewe ni mtu wa Saturday?
Eh.
Ah.
Eh.
Na ulienda jana?
Eh.
Na wewe?
Sasa naona mimi na kanisa leo kwa hii Jumapili. Unaona, lakini nataka tupate matembezi na bibi yangu.
Ehe. Ah, nakupenda. Msifu.
Sasa nataka
Msifu.
Eh, mimi lazima nimupende kwa sababu ni wangu.
nataka kumfurahisha leo.
Ehe.
Unaona kuanza Monday, kwanza Monday unafutafuta mahali unafutafuta pesa. Lakini hii mapumziko ya Jumapili uende utembeze kidogo bibi yako, mwende mahali mkunywe kashai. Lakini muenjoy tu.
Eh.
Umai mpea mimba ama hapana?
Ah, mimba bado.
Hamna mtoto?
Ah, una mtoto.
Hujai mpea mimba?
Hapana.
Kwani wewe hizi vitu unafanyanga aje? Mmedate muda upi?
Tumekaa miaka 2.
Hii miaka 2 achangamuki, si ndio?
Eh, anachangamuka lakini
Ah.
Mara ya mwisho alichangamuka lini? Mara ya mwisho tu alichangamuka siku gani?
siku.
Siku ya mara ya mwisho.
Sasa na sikia kwanza kitu kimoja nimekwambia.
Aliitisha siku gani?
Unaona sasa mnafanya vitu zako.
Eh.
Mungu kupata mtoto ni Mungu anawasaidia.
Lakini wewe unafanyanga.
Si Mungu, si mtoto mnaenda kununua sokoni ama mahali.
Hatununui mtoto.
Hapana, ni Mungu tu, ni Mungu tu anawapatia.
Ni Mungu.
Oh, umesema mtoto hamwezi enda kununua.
Sasa
Oh, Mungu analeta kama baraka.
Lakini Mungu anatuambia bado.
Mungu anasema bado.
Kama tunangoja tu.
Naona Mungu siku yote ametaka mimi jaingia una shida. Mimi niko mzima tu.
Tumsifu.
Usiongee kama ni mimi niko na shida.
Tumsifu anataka mtoto bro.
Ah, si umeshaona vile anasema.
Acha niharakishe tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Tumsifu anataka mtoto.
Mimi nataka mtoto yeye.
Na wewe hutaki mtoto.
Sasa mimi nimetaka mtoto. Alafu naona kijana anafanya harusi, anaoa Apate mtoto.
Ndio apate mtoto. Sasa wewe hutaki kupata mtoto mpaka ufanye harusi wewe.
Ai.
Hapana.
Mimi nini wako?
Unasema?
Muulize tu.
Mimi nini wako?
Huyu anakuchallenge.
Sasa
Sikia, sijakusikia vizuri.
Wewe umesema kijana lazima afanye harusi ndio apate mtoto.
Ongea.
Sasa Amesema hivyo.
Amesema hivyo. Sasa wewe unangoja ufanye na wewe harusi ndio upate mtoto.
Si ndio?
Sasa wewe unamuombanga mechi.
Sasa mmeniomba nini?
Anakuombanga.
Tunakaa kwa pamoja.
Mnafanya hii kitu kila siku.
Sasa sijakwambia kitabu, nimekwambia kitabu.
Ai wewe.
Sasa unaona wewe umefanya kila siku. Mungu ametaka apate mimba. Alipata kwa hiyo saa yote Mungu alitaka kupata mimba Mungu.
Huyu Elvis wako huyo hayuko serious.
Wewe.
Elvis hayuko serious.
Sijui.
Na sasa hayu mpee mimba na hujafanya na yeye harusi, utamuoa ama utamuoa?
Nimemuoa, una shida.
Changa kama unanicheat.
Huyu anakaa kukucheat huyu.
Hapana, hapana. Sasa sikia bro.
Mimi najua lakini ananipenda.
Nimempenda, sijawahi kumfanyia hiyo makosa.
Na mimi nampenda tu.
Simetaka asiriki. Sasa naona leo ni Jumapili, nimekataa kwenda kwa kanisa. Alafu nimepeleke mahali matembezi ya kunywa kachai, afurahi, tuenjoy.
Kidogo. Muenjoy.
Lakini turudie kwa boma tupumzike tu.
Si mupumzike tena, muenjoy kwa boma tena. Ah, hivyo.
Inakuanga hivyo.
Sasa akonge kugonga, sawa?
Hapana, leo nimeshaona leo naona Leo inakuwa ngumu.
Leo mpei.
Hapana, leo Mungu alitupatia ni siku ya mapumziko.
Haya.
Usifanyie hiyo.
So, Tumsifu, mlijuana Kenya ama mlijuana na huko kwenu?
Nilikuwa nimefika hapa Kenya. Tukajuana, unaona kama ukifika hapa lazima kuwe na mtu anakusaidia. Lakini ngapatana na huyu akanisaidia, tukapendana.
Mkapendana. So Mlipatana tu Kenya.
Tukapendana.
Hamjapatana wewe ni Mrwanda, wewe ni Mburundi.
Eh.
Wewe ni Mrwanda?
Mimi ni Mrwanda, huyu ni Burundi.
Oh, so mmepatana tu Kenya.
Eh.
So Kenya unafanya shughuli gani?
Kazi.
Kazi gani unafanya?
Kazi nimefanya hapa ni kazi ya kutumika kwa kampuni.
Kwa kampuni. Na wewe?
Mimi nauzanga manyanya, vitunguu, vitu nga hizo.
Umefungua mahali vitu.
Nimefungua mahali yangu.
Unauza nyanya, vitunguu, unatuuzia greens.
Eh. Eh.
Haya, next question. Unaamini mzee wako?
Aje?
Unamwamini kama anaweza kuwa na mwanamke mwingine ama unamwamini yeye peke yake?
Ah, ni mimi pekee.
Ni wewe pekee. Unaamini mke wako?
Eh.
Nimemwamini.
Ni wewe peke yako.
Eh.
Okay, challenge gani mnapitia Kenya kama Mrwanda na Mburundi? Mnapitia challenge gani? Ni kama tuseme masaibu yenye mnapitia Kenya, ni changamoto ni kama gani?
Changamoto.
Tukimaliza miezi 6.
Eh?
Miezi 6.
Unasema Eh.
Changamoto. Hizo shida zenye unapitia Kenya kama wewe mtu mwenye si wa Kenya unapitia shida gani?
Si matembezi na kufutafuta maisha tu. Si lazima unajua kila mwanaume apate matembezi, apate maisha kuzidi hiyo maisha amekaa nayo, ngine maisha badilike.
Hivyo. Haya, wewe?
Ai, na mimi ni hivyo tu.
Hiyo swali ni kama hamjalielewa. Mnaelewa Kizungu ama Kiswahili?
Kiswahili lakini mimi sijui yote.
Hujui yote.
Eh.
Na I'm trying to mean this ama niachane nayo, lakini mseme nini nilikuwa nataka kuachana nayo. Unajua ukiwa Kenya Kuna mambo unapitia, unaona yanakuumiza kama wewe si Mkenya.
Mambo inanisumbua.
Kama wewe si Mkenya unaona labda kuna mambo fulani unayapitia, Wewe ni nini kinakusumbua?
Oh, unajua kitu kimenisumbua? Kitu kimenisumbua kwanza nikifika hapa Kenya. Chakula.
Chakula.
Chakula imenisumbua.
Imekusumbua aje?
Chakula si ya hapa si kama ya nyumba. Chakula ya hapa si tamu ya nyumba, lakini iko na nimependa kideri ya hapa.
Kideri hapa iko sawa?
Kideri.
Ugali.
Mimi sipendi ugali. Mimi napenda Kideri, hizo mboga, hizo kama sukuma, spinachi.
Kideri tu. Hizo ndio umependa.
Unajua hizo mboga kuzipata huko ni ngumu, Lakini hizo nimezikula.
Ni ngumu. Umezikula hapa.
Nasikia ni tamu. Lakini nikifika hapa nimekaa kama wiki 2 na njaa. Natafuta kitu ya kukula.
Ubadi. Wewe masaibu gani unapitia? Maneno yenye yanakusumbua kama Mrwanda, nini? Mrwanda ama Burundi?
Burundi.
Burundi ukiwa Kenya ni mambo gani hayakupeleki vizuri? Ni kama gani?
Inanisumbua hapa. Naona hapa mimi niko na rafiki yangu. Ndugu zangu wanakuwa huku. Mimi hakuna kitu kinanisumbua.
Kuna kitu kinakusumbua?
Hakuna. Unaona hizo za chakula hiyo walisema.
Wewe kuna kitu kinakusumbua?
Mimi nilipenda nikiona chakula ya tamu ya hapa. Iko na tofauti na ya Burundi. Chapo na hiyo chai ya maziwa.
Right, yuko sawa director? Aya, swali la mwisho ningependa kuuliza. Hizo ndio wewe unapitia. Nini unapenda Kenya? Kenya mnapenda nini?
Ya kukula.
Si ya kukula, mna Kenya.
Kenya nimependa hii. Kila mtu na maisha yake.
Hakuna mtu, kila mtu na maisha yake. Kenya.
Kenya. Lakini kitu si vizuri sana, lakini nimeshaona ni vizuri.
Ushaona ni vizuri. But Kenya kila mtu ako na maisha yake. Hivyo ndio Wakenya tunaishi. So umesema unashikanga simu ya mume wako?
Simu yake? Hapana.
Mbona ushikangi?
Ni kwa sababu hajaniambia, lakini mimi naona kwa sababu naona ananipenda, naona haina shida.
Unaweza ishika.
Si, lakini sipendi kusijashika simu yake.
Simu yake. Unashikanga simu ya mke wako?
Hapana,
Yego.
Anashikanga?
Ya huyo?
Wewe unashikanga, si ndio?
Hapana.
Yego.
Anashikanga?
Yego.
Nimemwamini.
Lakini unashikanga simu yake?
Ya huyo? Bado nataka kuishika.
Ukiishika ukiangalia angalia anaongea na kina nani, unaangalianga?
Sijaangalia.
Avuze ko avuga yego.
Sasa unanikumbusha, acha niangalie leo.
Tuangalie leo. Bas, nataka tuangalie leo.
Na yangu.
Leta sasa kila mtu ashike simu yake kwa mkono.
Oh.
Kila mtu ashike simu yake tuangalie leo.
Leta.
Aya, wewe sasa leta kwanza nikuonyeshe. Leta yako. Hii ni yake. Yako iko wapi? Tuangalie hizi simu leo, si ndio? So before tuangalie hizi simu, naambianga mtu nataka nikupe dakika 2 ama wewe dakika 2. Unajua dakika 2 ni gani? Uambie mume wako maneno matamu. Umwambie mbona unampenda, mbona unatamani kuwa na yeye. Tumusifu akazivai. Mbona unataka kuwa na yeye na mbona unampenda? Alafu hapo labda kuna mambo anakosea kosea kidogo. Anakuja kwa nyumba mapema ama anachelewa?
Kila siku anaweza kuniambia amechelewa, ana watch hiyo mchezo.
Bas, kuna mambo upendi kutoka kwake, si ndio? Nataka umwambie mambo yenye upendi na mambo unapenda kwake na unataka afanye mambo magani yenye wewe upendi na mbona unampenda. Pia utaambia mke wako mbona unampenda, unataka akae aje, vitu ndogo ndogo zenye upendi kwake umrekebishe kidogo, si ndio? Mkimaliza mniite niko hapa, tumalize hizi message sisi tuende, si ndio?
Sawa
sawa. Asante. Haraka haraka.
Najua mimi nakupenda.
Nimejua.
Umejua?
Eh.
Kweli?
Eh.
Lakini nilishaona wewe kuna maneno nyingi. Mbona umeambia ule? Mbona umemwambia utaki tupate mtoto? Si tumeongea hiyo maneno.
Sasa singoje tufanye, Mungu atusaidie tupatie.
Okay.
Au nataka tuende kumnunua.
Sawa, tunaenda tu lakini nilikuwa nataka. Kweli nimeshukuru hii miaka 2 tumekaa na wewe. Hujanisumbua, tunafanya vizuri kila kitu.
Kabisa.
Pesa tunapeleka kwa nyumba tukatengeneza vitu tunataka. Nilikuwa naomba Mungu anipatie mtu nga wewe. Anajua ako na akili.
Sikina sisi.
Nimeshampata ni wewe. Lakini hii ni sisi tulikuwa tumekaa miezi 2 yote tujatembea, si ndio?
Naona
kama hii hiyo miezi 2 yote, lakini leo umenipatia time tukatembea.
Tukatembea, ndio.
Umenunua vitu napenda.
Sijui nakwambia aje, nimeshukuru tu.
Haya.
Yeah.
Na mimi ni hivyo hivyo tu.
Tena kama usinichiti.
Hapana.
Hiyo ndio kweli?
Eh.
Sawa.
Tumwite ama.
Lakini kitu sipendi ndio hii. Sipendi hao marafiki zako kila siku wanakujanga kwa nyumba, kila siku wako na makelele na makelele, sipendi.
Acha tuambie.
Kama tu nikiamuka napata wameingia, bado sijaamuka napata wameingia, hizo sipendi.
Acha siku ingine wasirudie basi, si ndio?
Wasirudie.
Eh.
Unaambia kweli?
Nimeambia leo.
Eh, unajua wako na mdomo wanaongeanga.
Eh. Sasa ulipata usingizi wakakuamsha.
Ah, si hivyo. Mi unajua wako na mdomo wanaendanga wako na mshene.
Yeah.
Mi hizo vitu sipendi.
Oh, sawa.
Lakini na huo kazini yako.
Mkimaliza mnaniita.
Tumemaliza kuja.
Huo kazini.
Ah.
Huo kazini yako kama tujamalizana na yeye mniambie. Eh?
Unaweza zunguka ukuje hivi direct. Unaweza zunguka ukuje hivi nikusaidie kuseti light. Ama nikusaidie kuseti light.
Ice cream yangu nimeifunga.
Ama
Nimeshiba.
Sasa mimi nimaliziishe.
Uisha nini?
Eh?
Umesikia choto?
Eh.
Ai, mimi nimetoa kitambo, angalia.
Nimeona.
Eh. Lakini hii jua imeniletea nikuwe brown sana.
Ama hapo iko sawa, hapa iko sawa.
Sipendi.
Direct kuja huku.
Sasa leo tunakula nini?
Wachana na hiyo. Hapo iko sawa direct.
Nataka kula nini nikupikie nini?
Kama njegere.
Hapana direct.
Ebu.
Ongea kidogo nisaidie kuseti kamera.
Wewe, ulikuwa unataka kula nini?
Viazi, manjegere, nyama.
Manjegere. Basi ngine.
Na waro.
Manjegere ni kiruga, hiyo ni kiruga gani manjegere?
Hiyo ni Kiswahili ya ingine kabila bana.
Hiyo ni ingine kabila manjegere.
Eh.
Ebuni.
Unaona hapa iko na tofauti.
Eh. Manjegere ni amashaza.
Eh.
Ni amashaza.
Eh.
Kweli?
Eh.
Ai. Mbona sasa nishaona kama ni hii. Manjegere inamaanisha inaenda inataka kufanana kama na uto
Ah, ile
banatoanga kama uji.
Ah, hapana.
Kweli.
Eh, sorry, sorry.
Ah, sheri umenifinya mguu.
Ah, pole sana, pole sana, pole.
Sawa.
Pole sana.
Sasa
Eh.
leo nimemisi mutura. Nataka uende kununulia mutura.
Mutura hauna shida.
Kweli?
Eh.
Nakujua vizuri wewe unaweza kuniambia umeenda kazi.
Nakubalia leo. Unaona leo si kazi, leo ni Jumapili, ni siku ya mapumziko.
Unaweza kuniambia kama unaenda kuwatch hizo ball. Leo hakuna.
Hapana.
Leo hakuna.
Leo ni mapumziko tu kuanza.
Eh, leo ni mimi na wewe.
Yeah.
I'm sorry my true fans.
Eh?
I'm sorry my true fans.
Ah.
Nimewachanganya kidogo.
Eh.
My fans, poleni. Akipole tumetingiza kamera sababu hatuko na light safi.
Oh.
So poleni. So tumewapindua mkasimama hivi.
Eh.
Oh.
Na mlikuwa hivi.
Unaona mligeuza.
Kwani uko na simu ngapi?
Mbili.
Na mbona hukuleta zote? Eh?
Lakini zote ziko na WhatsApp.
Mimi nataka kuangalia zote.
Eh, zote.
Oh.
Leta hii bwana. Wewe unaleta aje moja? Ah, wewe ni mkorofi. Mungu naye ni nani? Wewe kumbe tumsifu umeokoka.
Eh.
Yaani Mungu tu akasema wewe hiyo simu ita na haraka. Ita wasikusahau kwa hiyo mfuko. Eh, tumsifu.
Eh.
Huyu alikuwa amekupika challenge.
Unaona hiyo? Yeye anaijua.
Ah, ah.
Kwa sababu kila siku nimeiachilia nyumbani. Hiyo inakuwa na line ya Safaricom.
Ai.
Ya kuweka pesa.
Ah, kweli.
Sasa, Unaona anajua na
Iko na WhatsApp.
Zako ni mbili.
Anajua na password.
Yako ndio gani ndio hii? Tuanze na yako tumalize haraka haraka.
Eh, yangu ni
Eh.
Tuanze na yangu.
Eh, tumalize haraka haraka.
Nitoe password.
Eh, toa password tumalize haraka haraka. Nimefukuza malepo. Huyu lakini unampenda, si ndio?
Eh.
Eh, unapenda mzee wako, si ndio?
Kabisa.
Lazima ni
Mimi nataka kuwa separate. Sasa kuwa separate kwangu, nataka tufanye hivi. Wewe si tusimamie wapi? Director, tuko sawa? Nataka tuangalie mahali tusimame, wewe usimame mbali kidogo na sisi.
Naweza kutupa hii.
Huyo tupa, tupa.
Hii naikula acha. Cameraman nanipata?
Cameraman hakupati. Kula hakupati, kula kula haraka haraka hakupati. Kula haraka cameraman hakupati. Kula haraka haraka.
Siwezi kukatupa.
Eh, kula cameraman hakupati. Kula acha kupata hata kidogo. Cameraman haoni hiyo.
Cameraman, hujaona hiyo? Hujaona hiyo, si ndio? Yenye amefanya saa hii, hujaona? Si unaona hajaona, anasema hata gani pia anauliza ni gani. Umemalizana nayo? Sawa basi. Sasa Sasa tunataka baki na hiyo kitu tumekuwekea.
mimi nimebaki hapa. Okay.
Ama dereva tunaweza songa mbele na wiki kidogo kuja.
Mimi pekee.
Si ni wewe pekee. Tuko sawa hapa director? Sasa hii ni ya nani?
Ni yangu.
Wewe ndio urudi huko. Toka hapa. Enda huko.
Sasa,
Shika hii uende nayo. Shika hii. Na haya, tumsifu. Enda huko Yesu Kristo tumsifu. Nani wewe kuja?
Sawa.
Umemsave nani?
Nitoke hapa, nikae hapa.
Unaweza kaa hapa ama usimame hapa. Wewe choose jeje unataka ukae ama usimame. Umemsave nani? Umemsave nani?
My love.
Oh, your love. Bro, nataka tuconfirm tuone amekusave your love ama ni uongo, si ndio?
Eh.
Haya. Tunaangalia majina yenye amekusave.
Eh.
Hii namba ni ya nani bro? Hii namba ni yako?
Hiyo ni yangu hiyo.
Oh, hii ni yako?
Eh.
Unaijua?
Naijua.
Ni sawa basi. Ningeshindwa bwana. Okay, so tuendelee kidogo tuone ameongea na akina nani, si ndio?
Hmm?
Madam sasa.
Poa.
Director, unaona huyu ama umuoni? Enda usimame pale wewe. Uko na mimba?
Mimi?
Eh.
Hapana.
Na umechoka aje kama uko na mimba? Simama pale.
Ni kwa sababu nimetoka mbali.
Umetoka, anakutembeza kwa mguu. Alipi fare?
Nilikuwa namwambia napenda nataka tuende na mguu.
Oh, uchoke kidogo.
Eh.
Sasa hapa hivi tuko na msichana, kuna mtu anaongea naye bro.
Ni sawa.
Tume kwa WhatsApp kuna mtu anajiita Morris. Sasa tunakuja kukuona na hauko. Huyu ni I think ni wa kwao.
Wewe ni na message ni sawa.
Ndio najaribu kuangalia.
Eh.
Tusipate kitu fishy hapa, si ndio?
Eh.
Zote tunapata zikuwe halali, si ndio?
Tumbe inaniuma.
Sioni kitu hapa. Wewe mwenyewe jaribu uangalie uone kama utaona kitu. Sioni kitu. Unaona makosa yote?
Na mimi sijaona.
Yesu umesema unaishikanga, si ndio?
Sasa
yeye ndiye ashikangi yako.
Mimi niko naona hii ya huo bibi yangu itakuwa sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
So tumrudishie.
Ana makosa, mrudishie.
Tumsifu.
Eh?
Kuja. Kuja tumsifu. Wewe haucheat.
Siwezi kumcheat, nampenda.
Unampenda?
Eh.
Wewe uko sawa?
Thank you.
Mungu akubariki na akubariki.
Thank you, Thank you.
kabisa. So zawadi yenu wewe umeichukua, lakini nitakupea tu hiyo akiwa sawa.
Sawa.
Huyu akikucheat sikupei
Zawadi. Lazima ni wewe usinifanyie nataka hiyo, usifanye hivyo, lazima nipate hiyo zawadi.
Ngoja wakufahame simu. Sina wapatia simu nataka.
Wewe uko sawa?
Na unajua ako na simu.
Mimi najua nampenda kwa sababu hawezi kunicheat.
Na hii simu ndio alikuwa amebaki nayo.
Oh.
Hii ndio alikuwa haya tuanze na gani?
Kwanza zote haina shida. Mimi namjua hawezi kunicheat. Kwa sababu mtu umesema mkae miaka 2 kaisha mkakaa, hawezi kukucheat.
Hawezi kukucheat.
Hizo zilikuwa zimeisha.
Hii haina password. Si umeona?
Eh.
Hata iko tu already, iko wapi?
Iko WhatsApp.
Iko already iko kwa WhatsApp. Ilijuaje tunaanza na hapa? Hii simu already iko kwa WhatsApp. Haya sasa wewe nawe toka pale ndio usimame tubaki na mke wako.
Mimi? Haya.
Tumsifu.
Mke wangu usiboeke.
Hapana.
Wewe ndio mke wake.
Eh.
Sema mume wangu.
Mume wangu. Sasa Kiswahili ni ngumu.
Wewe unaita bwana Wewe unaita bwana yako ati mke wangu usiboeke.
Kweli Kiswahili ni ngumu.
Wewe tumsifu.
Kiswahili ni ngumu. Unajua tunaongea kilugha yangu lakini hapa
Tumsifu. Mai mshuku anakucheat.
Eh?
Mai mshuku.
Oh yeah, hawezi kunicheat. Sijawahi muona.
Na ukampata anakucheat.
Sijui ngo nafanya aje lakini kwa sababu sijawahi muona, sasa hivi sijui ngo nakwambia aje.
So huwezi muwekelea, si ndio?
Eh.
Kini ana perform kazi vizuri, si ndio?
Eh.
Kila kitu iko sawa.
Unajua naweza kukaa na mtu miaka 2 yote hajafanya kazi vizuri.
Lazima afanye vizuri.
Lazima afanye vizuri, kila kitu iko sawa.
Iende sawa. So tuachane na hayo, tukuje hapa. Tuconfirm kidogo. Hii simu ya kwanza. Tunasikizia tu hapa.
Bite bite bite, ni sawa, umeze neza. Amakuru.
Nataka wewe utuambie anasema nini.
Bite bite bite, ni sawa, umeze neza. Amakuru.
Anasema
Ana
anasema nini?
Anamaanisha uko aje, anasalimia. Namwambia yeye ako sawa na mwingine anauliza wewe na mwingine na yeye ako sawa. Wanawasalimiana tu.
Salimiana.
Eh.
Anapenda voice note. Lakini kuchoka kuandika messages.
Ndio zote.
Akiwa anachati kwa lugha ya kwenu, mwiriwe neza ni kusema nini?
Mwiriwe neza inamaanisha sasa.
Oh.
Eh.
Lakini hapa chachati mtu mbaya, si ndio?
Eh.
ACFG. Sioni kama kuna kitu kingine hapa. Cha tuandike my love. Cha tuandike babe. Unaitangaje mtu huko kwa lugha ya kwenu? Babe ina maana Mpenzi mnamuitaje?
Chéri. Siku nyingi watu wengi wanaitana chéri.
Chéri.
Eh.
So nikiandika chéri ndo itakuwa inamaanisha kama babe.
Eh.
Ayaandika venye mnaandikanga hiyo chéri tupate. Nakulilia malevo umekataa kuokoka. Angalia, angalia mke wako anacheka. Angalia mke wako anacheka. Mke wako Mke wako aya, angalia hapo tuambie mke wako ameongea.
Hiyo ni nani sasa?
Before tuliwasha. Naita ndugu yangu. Hello baba. Marcus, tuko tu area zetu za kawaida baba, tumeingia kazi yetu direct. Oh, nakuona, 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 kuja. Marcus alikuwa amechelewa kazi leo, anauliza kwani mko wapi? Marcus ana director, unaona mafuru huko tungewakuta. Usiuonyeshe kamera hao ni watu. Yaani director wewe siacha mafuru za wenyewe zipite tu vizuri. Tungekuta wale director wangu. Ai. Lazima fuatishe watu.
Mbona message sioni, lakini jina yake ameandika Sheri.
Tungewakuta. Oh, Sheri.
Eh, lakini message hakuna. Lakini hii si namba yangu.
Oh, hizi namba yako.
Eh.
Haya, lakini hawajachat, si ndio?
Lakini ni Mary.
Eh, ni Mary, nimeona Mary lakini hawajaongea, si ndio?
Eh.
Haya, tuangalie Mary. Mary.
Acha tuangalie hapo kwa hiyo simu nyingine.
Hii haina kitu, si ndio?
Mm.
So turudi on the same same number, si ndio?
Eh.
Leta. Imekuwa hii. Pelekea atuwekee password.
Hakuna password.
Eh, pia hii haina.
Eh.
Eh.
Lakini haina, sijasika kwa simu yako. Lazima tuweke password.
Eh, yeah. Umesema hiyo jina yetu yenyewe iko wapi? Mary. Kwani Mary ni nani?
Ah, Mary nilishaona ni msichana ameniambia ni kazini yake. Lakini amekuja tunaishi kwa plot moja, ni yeye amemtafutia nyumba.
Ba sasa Mary, nasikiza ameongea na Mary.
Lakini nataka kuangalia banaandikanga
Haya. Si hizi ni picha wameshikana kwa shingo. Wameshikana na nani?
Huyo ndio Mary.
Huyu ndo Mary.
Eh.
Ndio wameshikana na Mary kwa shingo.
Hai, hebu niangalie.
Angalia ingine. Unaona ingine wameshikana kwa shingo.
Acha niangalie message.
Angalia message wangu.
Lakini sasa mbona wanafanyanga hivi na hizi ma message kwani ameniambia ni kazini yake.
Unaona? Na anapenda ma voice note.
Hebu niasikie.
Na Mary anaongea. Anaongea nini Mary? Anaongea nini? Anamwambia nini?
Eh, hebu
Oh, ni byiza, ni byiza, shaka umushime mukomeye, ni byiza. Ego, baramutsa nyene.
Anamwambia.
Anamwambia lazima nimuulize hizi maneno anamwambia.
Kuna mambo anamwambia.
Eh.
Alafu bado kuna messages. Mwambie ujue nakupenda. Ujue nakupenda mimi. Roho yangu inakutamani sana na ukae salama kwa hii nyumba. Aya akamwa aka, ehe.
Kiza, my people, kenye najaribu kusoma, ameandikia Mary hapa, mimi nakupenda na ujue nataka tukae nawe salama.
Ai?
Nimekukotizia nyumba na huyu mwenye nakaa naye asijue mimi ni mke, mimi ni bwana yako. Mimi nataka tukae na wewe na unielewe sababu mimi nakupenda.
Ai?
Akamuuliza anaenda church Jumamosi, nikuje tupatane unipee mapenzi. Umeona? Mapenzi magani?
Ebu naenda kumuuliza.
Mwite tu akuja hapo umuulize.
Sheri we, ebu kuja.
Ati unipee mapenzi. Natamani
Huyu Mary mbona mnaandikanga mapenzi?
Na kuomba unipee mimi pia nikukule nisikie vizuri.
Ya hizo ni nini?
Huo ni kazini yangu.
Nikukule nisikie vizuri.
Kazini yako mkaongea hizi maneno.
Huo ni kazini yangu.
Sasa mbona anamwambia anampenda?
Sijajua.
Hiyo ni ndio ameandika. Hiyo ndio ameandika.
Hiyo huo ni kazini.
So Ni huyu ameandika.
Nani ameandika?
Ni kazini
Tumeshaona ni yeye amemwandikia.
Bro, nani kama unasema ni kazi yake, nani ameandika?
Ni kazini yako, lakini mbona unamwambia nyumba umemuhamisha hapo?
Hapana.
Ni wewe, hebu nikuulize.
Si ukweli. Huo ni kazini yangu bwana.
Ni kazini yako?
Eh?
So kazini yako Unamwambia oti akuje umkule usikie vizuri.
Kazini yako kama ambia unampenda. Unataka kuenda kwake. Hiyo ndio, hebu niambie.
Eh?
Nakuuliza, niambie.
Eh.
Mbona unanifanyia hivi?
Hapana.
Ah, nakuuliza.
Ni kazini yangu bwana. Ni kazini yangu.
Ah, si hivyo.
Ni ukweli.
Hebu
Simekudanganya.
Hiyo ni uongo.
Ah, ni ukweli.
Sasa hizi message nimeshaona kwa simu umeongeana.
Ito?
Eh. Si wewe.
Acha.
Huo si wewe.
Si mimi.
Hebu simu iko, nisaidie simu nimuoneshe. Angalia. Angalia hapa. Hizi si zote umeandika?
Eh, unaona hiyo?
Angalia wewe, ni wewe naambia. Hizi zote sio umeandika?
Huo ni kazini wangu.
Ehe, kazi ni sasa niambie aje unamwambia unaenda kufanya hizo maneno.
Aliandika hii?
Ni wewe Mary tunaishi pamoja kwa hiyo plot lakini si nyumba moja. Ni huyu amemleta akaniambia ni kazini yake, amemwambia ngo huko anakuanga na nyumba akuja akaya hapo, lakini tumeshaona kwa message amesema ngo ni yeye amemlipia nyumba.
Mary ni kabila gani?
Ni kabila yao. Ni kabila yao. Hebu kuja uniambie hata kuenda.
Yao.
Eh, Huyu ni Ah, huyu ni wa Burundi.
Hii ni kabila gani? Mrwanda. Burundi. So pia Mary ni Mburundi.
Eh,
Mary ni nani kwako bro?
Ni kazini yangu bwana.
Acha kunidanganya.
Eh.
Kweli acha kunidanganya, huyu si kazini wako. Hebu niambie. Niambie Mary ni nani?
Nimekwambia ni kazini yangu.
Kazini yako sasa mkaandika hizi message.
Eh, Ni kazini yangu bwana.
Acha kunidanganya kama umemtoa huko Burundi kwenyu ukaniambia ngo ni kazini yako umemleta hapa afanye kazi atafute pesa, kumbe ni mtu wa kuja kunishiti.
Ukweli. Ni ukweli, acha. Sivyo hivyo.
Nauliza wewe, niambie.
Hivyo hivyo bwana.
Hebu nishikie hizi ni hii. Sasa ni nini sasa niambie.
Acha kupigana, ni hivyo nimekwambia.
Ah, si hivyo.
Sasa nataka
Sasa hizi message zinamaanisha ni hivyo. Hizi message zote umemwandikia.
Sasa
Kama ni wewe namlipia nyumba, kwa nampatia pesa, akakuja kila siku kwa nyumba akakuja kunisalimia kama wewe mnanichiti.
Acha kupigana bwana.
Ah, sija kupigana na kuuliza.
Acha kupigana, nimekwambia ni kazini yangu.
Hebu nishikie.
Nataka aje.
Nikuulize.
Eh. Acha.
Niambie. Niambie ukweli.
Nimekwambia kitambo ni kazini yangu. Nataka
Ni kazini yako sasa, mbona mmeandika hizi message?
Kazini yangu.
Mbona unafanyia hivi?
Sasa tufanya.
Haina kitu nimekufanyia.
Ai.
Kila kitu si nimefanya vizuri.
Ah.
Ah. Hiyo inamaanisha
Sasa nimekwambia ni kazini yangu. Nataka nikwambie.
sasa kazini yako mnaandika hizi message.
Sasa hizo message.
Bro, nikuulize huyu msichana.
Ah, ah, hapana. Mimi namuuliza huyu, namuuliza ukweli, niambie ukweli.
Pole pole.
Sasa mbona unanifanyia hivi?
Sikufanyia makosa, hiyo ni
Hii ni makosa kwa sababu tumekuja hapa kutafuta pesa, tumeongea tutafute pesa tufanye vitu kwa nyumba, lakini wewe ukanichiti.
Huo ni kazini yangu bwana.
Si kazini wako.
Ni ukweli tu. Sikukudanganya.
Bro, mwambie tu ukweli.
Sasa nimemwambia ukweli ni kazini.
Si kweli. Sasa angalia hizi message.
Huyu Mary wanaongeanga naye. Anakuambianga ni kazi.
Eh, kila siku. Unajua Wamere tunakaa kwa ploti moja.
Plot moja.
Eh, kama ndio hiyo matime unaniambia mi niende kazi, wewe unalala, unaenda kuangalia huyo msichana.
Acha kupigana.
Bro, unasema wacha na unamcheat na Mary.
Eh, buni. Eh, si umeshaona message?
Sasa.
Si umeziona kwa simu? Hiyo si uongo. Lazima uniambie. Kama Achana na hizo, nikuache aje?
Niache.
Niambie.
Si hivyo tu. Nimekwambia, nataka nikwambie acha.
Oh.
So wewe okay, wewe umeamini anakucheat na Mary.
Eh.
Nikwambie Mary ni kazi yake.
Eh, ameniambia anaenda kumtoa, ameniambia Mary amekuja hapa Akafanya kazi ya nyumba, amechoka.
So akamchukulia nyumba.
Akaniambia ni kazi yake.
ni kazi
Akaniambia hakuna pesa. Reka tumwambie akuje kwa hii nyumba alipe. Kumbe ni yeye amemlipia.
Acha kupigana bwana.
Ah, nakuuliza ni wewe unamlipia pesa?
Nipo. Simekwambia, nataka nikwambie aje.
So Mary mwenyewe sasa yako wapi?
Ako kwa nyumba, sijui sasa yako wapi.
Kwa nyumba?
Eh.
Bro, mbona unafanya hivyo?
Nakuuliza, mbona unafanya hivyo?
Muulize maswali tumalizane.
Hapana.
Tuende bwana. Mimi
Ah, mimi naachana na wewe.
Kwa nini?
Lazima.
Kwa nini?
Hapana.
Acha.
Sasa mimi nimekufanya kila kitu, si ndio? Mimi ngakupenda. Ngaachana na wengine wote walikuwa wananitaka. Wewe ukakuja kunicheat.
Acha, simekucheat.
Ah, umenicheat, acha kunidanganya.
Sasa hiyo
Okay, basi niambie hizi message. Hizi message zote ni za nini? Hizi zote namwambia Nataka aniambie kama anipendi, anapenda huo huo nisikie.
Unataka aje wewe?
Amenimalizia time na nilipe na hizo time zote nimekaa na yeye.
Sasa nimependa wewe.
Achana na hizo.
Sasa Mary ni kazini yangu. Unataka Eh.
Ni kazini wako? Kazini wako. Sasa niambie, kazi ni mnaongea kazi mnaongea hizi message zote.
Lakini mbona unamcheat? Kazi yako mbona
Niambie, ni wewe nauliza.
Acha bana kupigana. Sidi.
Ni sawa basi. Mnataka tufanyaje?
Sitaki.
Tufanye
Wewe mi nataka kwanza. Unaona hiyo miaka 2 yote tumetuma pesa huko. Kama umeniambia unaweka pesa huko, kama hujaweka unapatia ule msichana. Hiyo ndio kweli? Hiyo ndio kweli, wewe nauliza. Achana na hizo, ni wewe nauliza. Niambie.
Ni ukweli.
Eh, ni ukweli?
Eh.
Okay. Sawa. Sasa umesema, anasema ni ukweli.
Umekubali ni ukweli umekuwa na mcheat, ndio?
Mbona amenicheat? Sijakufanyia kila kitu.
Ni ukweli ulikuwa na mcheat.
Ah ah, niambie kweli.
Ah, umesema ni ukweli ulikuwa na mcheat.
Umeniambia ni ukweli umenicheat. Si ndio?
Sasa zimekwambia ni kazini yangu.
Ni kazini yako sasa aje? Kazi ni mnaandikana hizi message zote. Wewe ni kazini gani?
Lakini bro, hujamfanyia msichana vizuri.
Ah ah, hiyo ni vibaya. Lazima niachane na wewe kani unirudishie pesa zote nimekupatia.
Ulikuwa unampea pesa?
Eh, si unajua nimempatia pesa, akaniambia anaenda kutengeneza vitu kama unataka, unaona? Kama tuko hapa, si lazima tukae hapa miaka mingi. Unaweza kupata pesa ukakuwa na mahali ukaweka kama nga nyumba yako, unaenda kama unataka kuenda huko, mkaenda kwa nyumba nga nyine tu kama tunapata na watoto. Lakini yeye amenidanganya. Si umeshaona?
Nimeona.
Amenidanganya, niambie. Mbona unanifanyia hivyo?
Sasa nikwambie aje?
Hapana wewe.
Sasa kama hajiongeleshi basi labda mtasortia.
Ah ah. Si hivyo.
Kama hataki kuongea si mtasortia mbele basi.
Hapana, si hivyo, lazima iishie hapa.
Bro, uongee tu tumalize
Lazima iishie hapa.
Sasa naona Na, sasa naona nimemwambia
Wewe ongea tunakushikia.
Hapana.
ni kazini yangu.
Kazini wako sasa sikia, sikia sahi, sikia sahi. Amesema ngo ni kazini. Kazini wapi sasa naandika hizi message?
Nyinyi jueni tu venye mtasort mambo. My people, mimi nimesema thank you. Wacha wajue venye watasort. Sababu hao watu tufanye aje?
Ah ah.
Unataka tufanye aje?
Sasa mimi nataka kwanza aniambie huo Meli kama tunampigia kwa hapa. Tunampigia simu aniambie hizi maneno zako. Kama acha tufanye hivi. Amupigie nisikie maneno wanaongea. Sasa nimesema ni kazini yake.
So mpigie usikie wanaongea nini.
Eh.
Bro, uko ready na hiyo? Uko ready na hiyo tuite Mary?
Mary.
Uko ready na hiyo?
Sasa kuja kufanya nini?
Ah, sikia, sikia, sikia sahi.
Simu
Sikia sahi. Ah ah, achana na hizo. Sikia sahi.
Simu kwanza.
Hapana.
Tuache Mary. Bro, upendi huyu dem.
Si umeshasikia?
Bro, upendi huyu Madam, huyu madam huyu hakupendi.
Acha kunishika wewe, acha kunishika. Acha Ah ah, mimi namuuliza, acha kunishika.
Madam huyu hakupendi.
Okay.
Huyu hakupendi.
Miaka 2 yote nakaa na wewe unipendi.
Huyu hakupendi madam. My people, huyu hapendi huyu. Bila tumalizie tu.
Ah ah, usimalizie, lazima niende na kwako. Huko natokanga.
Mnaishi kwa nyumba moja na huyu?
Eh, si miaka 2 tumekaa na wewe.
Ah, sawa basi. My people, wacha hawa watu watujue.
Hapana, si hivyo. Iishangi.
Haishi.
Lazima upigie huyo msichana. Nataka umupigie.
Uko sawa?
Akuje.
Eh.
Sasa kuja kufanya aje?
Ah ah, umupigie kwanza, hataki tu akuje, amupigie nisikie maneno wanaongea. Si umesema ngo si wako. Si umeona message wameandikiana? Si umeziona kwa simu?
Si ndio hizi hapa?
Si ndio hizi? Si ndio hizi?
Nimempigia kuja kufanya nini? Sijampigia.
Nataka kwanza, si umeshaona wanaongea kwa simu? Anaweza kumuongelesha kwa sababu ni yeye amempigia, anasikia. Anasema huyo ni kweli au ni uongo.
Haya, ukikubali kumpigia ni sawa, tutawasha kamera. Ukikataa basi
Lakini hapana, mpigie, shika simu. Shika, Mpatie, mpe hiyo ingine.
Utampigia?
Leta hiyo ingine.
Ndio hizi.
Eh, ndio hii. Leta.
Simu zake ndio hizi.
Shika, shika mpigie.
Mimi sijampigia.
Mpigie, mimi Ah, si usikie.
Nimempigia akuje kufanya nini?
Sikia saa hii.
Nataka akuje.
Hapana, sitaki.
Hapo mimi sina lingine, nimesema thank you. Director.
Ah, ah.
Director, kata hiyo kamera.
Hapana, Si hivyo.
Kata tu tutapiga.
Wewe niambie kweli.
Director, kata tu.
Taka akuje.
Si umupigie kwa simu?
Hapana.
Umekataa kupiga?
Ah, nampigie.
Hapana.
Mimi nakwambia kweli sasa hii tunakusanya sasa hii.
Hapana, sitampigia.
Utampigia.
Eh, utampigia? Leta nimpigie. Leta simu. Lei. Sasa namba yake.
Director, nikatie hiyo kamera. Tukate tuta.